Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Benaya Leuka Kapinga atafuatana na Mheshimiwa Selemani Jumanne Zedi.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuzungumza. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote na mimi niungane na wenzangu kwa dhati kabisa kuunga mkono bajeti hii kwa mipango mizuri ambayo Mheshimiwa Waziri amekuja kutuonesha hapa. Lakini pamoja na kuunga mkono, nizungumzie utekelezaji wa mradi wa REA katika jimbo la Mbinga Vijijini. Lakini niipongeze serikali kwa nia ya dhati kabisa kwamba ina lengo la kutekeleza mradi huu ifikapo mwaka wa fedha ujao, kwamba ifikapo mwaka wa fedha ujao basi vijiji vyote vitakuwa vimefikiwa na umeme kupitia mradi huu wa REA. Niipongeze sana serikali, na kwa kweli imeonesha dhati hiyo, kwa sababu vijiji vingi katika majimbo mengi asilimia ya utekelezaji ni kubwa sana sana sana. Lakini napata shida kubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu namna unavyotekelezwa katika jimbo la Mbinga Vijijini, na napata hofu kubwa kama lengo hili la serikali litafikiwa kwa namna Mheshimiwa Waziri alivyolisema hapa wakati anatuhutubia. Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo la Mbinga Vijijini lina vijiji 117, ni vijiji 44 tu mpaka leo ndivyo vyenye vilivyofikiwa na umeme wa REA. Vijiji zaidi ya 70, mahala pengine ni majimbo mawili haya, hawajafikiwa na umeme huu. Vijiji 30, Mheshimiwa Mwenyekiti, hata nguzo hazijafika. Kilichofanyika katika vijiji hivyo ni survey tu. Na niombe nikusomee hapa Mheshimiwa Waziri, usifikirie na tamka tu. Vijiji 30 havijafanyiwa kazi, kilichofanyika ni survey tu. Hamna nguzo, hamna mashimo, hamna chochote. Vijiji hivyo, kijiji cha Mkalite, kijiji cha Mkoa Asili, kijiji cha Langilo, kijiji cha Makonga, kijiji cha Ndanga, Liyombo, Ukombozi, Kizota, Kitumbi, Muhilo, Matuta, Lingomba, Mkoa, Langilo, Mkuani, Mkuka, Kihongo, Kitesa, Ugano, Lunolo, Njombe, Ndembo, Ulolela, Silo, sio wewe mwenyekiti, hiki ni kijiji chetu kule. Mtawa, Sara, Kiumbaguru, Mapipili, Liwii na Kiangimauka. Vijiji hivi hata nguzo hazijafika huko. Sasa napata shida sana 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 ikiwa lengo hili Mheshimiwa Mwenyekiti linaweza kufikiwa kama alivyotamka Mheshimiwa Waziri. Ombi langu Mheshimiwa Waziri, mimi nakuamini sana wewe, namwamini pia naibu waziri, lakini na wataalamu wa mradi huu wa REA na waamini wako vizuri, na uzuri nimefika kwako ulinikutanisha na hao wataalamu, tukapanga mkakati mzuri wa namna ya utekelezaji huu mradi. Lakini kuambie Mheshimiwa Waziri, tangu tulivyokutana naye mwaka jana mwezi wa 8 amewasha vijiji viwili tu, pamoja na mpango mzuri aliousema. Juzi tumeongea Mheshimiwa Waziri, na hivyo vijiji vimewashwa baada ya mimi kuja kwako, vijiji viwili tu, cha Lukalasi na kijiji cha Lihale. Vijiji hivyo vingine vyote havijawashwa. Sasa huu toka mwaka jana mpaka mwaka huu. Je, mwaka huu na anasubiri pengine bajeti inakuja ndio anafanya fanya hizi kazi, ikiisha hii bajeti kimya. Ombi langu la kwanza Mheshimiwa Waziri ni kuombe sana, hebu njoo jimbo la Mbinga Vijijini. Najua kufika kwako wanasema mgeni aje mwenyeji afanye nini? Apone. Inawezekana kabisa ukifanya ziara katika jimbo hili mabadiliko yanaweza kutokea. Lakini la pili niombe, lakini mtendaji wa REA amenihakikishia, na hapa naipongeza serikali kwa sababu fedha zipo, shida sio fedha. Sasa kama shida ni huyu mkandarasi, Basi ifanyike namna kuliko tunakaa maeneo mengine miradi inaenda mpaka hii kilomita 2 hizi watu wametekeleza. Sisi kule kilomita 2 hatujaanza, hatujui tutaanza lini, bado tunahangaika na ile kilomita 1. Hivi vijiji 70 vyote havina kitu. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Waziri sana, na niko chini ya miguu yako. Nyumba yangu inaungua moto kule, njoo uizime. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine niombe, wilaya ya Mbinga kuna katika sana umeme, na hapa yamezungumzwa sana. Nilisema mwaka jana, lakini niliuliza swali hapa. Serikali iliahidi itafanya utekelezaji bajeti inayokuja ya 24/25. Sasa kwa sababu mipango yetu ni mizuri na inaenda vizuri, mimi niombe ule mpango muurudishe uanzie mwaka huu, kwa sababu hali inavyo katika umeme. Kwa shida ni kwamba ile line ni ndefu sana, ukianzia Songea ije Mbinga mpaka Nyasa, line ni moja. Kwa hiyo niombe sana ile mipango ya ujenzi wa hizi substation, basi na sisi awamu hii mtufikirie tuwe na substation pale, kwa sababu ukuaji wa Mbinga ni mkubwa sana. Sasa hivi tuna uchimbaji wa makaa ya mawe, watu wameongezeka sana, na tuna viwanda vingi viko pale vya kahawa na viwanda vingine vya maji. Kwa hiyo wanahitaji umeme kwa ajili ya uzalishaji. Nikuombe Mheshimiwa Waziri utufikirie, tupe substation ili na sisi tusahau shida hii. Lakini lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze sana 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 Mheshimiwa Rais wa nchi hii, lakini nimpongeze pia Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yake kwa kufanikisha mazungumzo haya ya LNG, kwa sababu mazungumzo haya kwa kweli yalikwama muda mrefu. Sasa yanaonesha njia kabisa kwamba tunaenda kupata mradi huu mkubwa wa kuingizia pato kubwa nchi yetu. Hongereni sana, hongereni sana, hongereni sana Mheshimiwa Waziri. Lakini hapo hapo niongelee lile swala la hofu ya mradi ule wa Songas. Mimi nikuombe Mheshimiwa Waziri, wakati tunaenda na miradi hii mikubwa, hata ile miradi midogo midogo ambayo ilikuwa inatusaidia wakati tuna crisis ya umeme, tusiisahau, tusiiache. Na kumbukumbu zangu Mheshimiwa Mwenyekiti, kama niko sawasawa, mradi huu ni wa PPP na unaundwa na wabia wa nchi tatu, Tanzania ikiwemo, lakini Norway na Uingereza. Sasa nikuombe Mheshimiwa Waziri, ule mkwamo uliopo wa hofu iliyopo katika kampuni hii kwamba mkataba inawezekana serikali haina haja ya kuendelea na mkataba, kwamba TANESCO ndio inaweza kuendesha huu mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nikuombe waziri, fanya mambo. Kama kuna vipengele katika ule mkataba havifai, na mimi najua wewe uko makini, pengine linaloonyesha hapa kukwama kidogo ni vipengele vya mikataba wa ule mkataba, ikiwemo naibu waziri ni mwanasheria mzuri sana, lakini najua una wanasheria wazuri sasa hivi katika wizara yako. Kaeni chini, mjadili, wekeni vipengele kwa manufaa ya nchi yetu. Najua huu mradi umetusaidia sana sana sana. Sasa hivi pale Lindi pamechangamka sana. Sasa huu mradi ukiwa unaondoka huu, kwa kweli tutaparudisha nyuma. Na mimi niko eneo hilo la mikoa ya Kusini, Ruvuma na Lindi na Mtwara ni mikoa inayoingiliana. Kuchangamka kwa Lindi, kuchangamka kwa Mtwara ndiko kuchangamka kwa Ruvuma. Tukuombe sana Mheshimiwa Waziri, endeleza mazungumzo haya, kuamua huu mradi uendelee kuwepo, wananchi waendelee kunufaika. Lakini lingine la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie swala hili la mradi huu mkubwa wa bwawa la Nyerere. Hatua iliyofikiwa na maneno aliyotuambia hapa Mheshimiwa Waziri yamenitia faraja kubwa sana, na wananchi wangu Mheshimiwa Waziri wamenipigia simu kwamba walikuwa wanasikia hadithi. Sasa maneno uliyoyasema hapa wamefarijika sana, wanakupongeza sana Mheshimiwa Waziri, lakini wanampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa sababu hakurudi nyuma, alikwenda mbele kutoa fedha, na sasa tunaambiwa baada ya wiki moja bwawa lile lina uwezo wa kuzalisha umeme, lina uwezo wa kuanza kuzalisha umeme. Hongera sana Mheshimiwa Waziri, lakini hongera sana kwa awamu ya sita kwa kutenda kazi hii njema. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi, naunga mkono hoja. Asante.
Asante sana. Mchangiaji wetu anayefuata nadhani wa mwisho Mheshimiwa Selemani Zedi.